Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, leo nimekasirika sana because nimeona vile watu wanaongea kama mwenzako ameshikwa, wengine wanafurahia. Mimi nataka nikuambie wewe ndio next. Utashikwa, hata sisi tutafurahia. Mimi ni mtu ambaye una support serikali na nitaendelea kusupport serikali, lakini nataka niambie William Samoei Ruto, hii janga ambayo imefanyika kushika Evans Kidero, hiyo mimi kama member wa Jacaranda, mimi kama Engineer Kevin sitakubaliana nayo. Because tuko na uhuru ya kusema one term ama two term. Mimi nakuomba kama Engineer Kevin, wachana member wetu Evans Kidero akwe free, ndio tupige siasa ya amani, because Mkenya ako na haki. Hata sisi watu two term tuko na haki na tuko na amani, na watu wa one term hatusumbui sisi. So mimi nataka nikuombe Mheshimiwa Rais, na heshima yangu ya Jacaranda, Evans Kidero wachiliwe na DCI. Mimi kama engineer ambassador mkubwa sana yako, sitaki mambo ya kama hiyo tena ifanyike Jacaranda. Hao watu ambao ulituma ama polisi, fanyeni kazi professionally. Tuache kufanya kazi kama watu ambao hawakuenda shule. Unanielewa? Mimi nikiingia mada ingine hapa, my friend, nimesikia watu wameongea hapa mambo ya serikali. Wewe uko na haki ya kusupport serikali, au kuna haki ya kupinga. Watu kama sisi pia ambao tuna support pia tuheshimu. Tuko na haki ya kusupport serikali. Yeah. Huwezi ni force kama engineer mimi niende nipige serikali because mimi najua ile shida ambayo kama uko position, najua pia mali utafanya nini, utapitia. So kama pia unapinga, lazima pia ukue kinono kiasi because najua shida iko. Ingekuwa sisi wana support serikali iko hii kiwanja Jacaranda, my friend, sasa hii mbio ingekuwa hapa. So pia nataka niambie wa ndugu zetu wote ambao wanapinga serikali, tuheshimu watu ambao kama sisi watoto two term. Vile pia nyinyi pia sisi tumeheshimu. Tuache kutusi watoto two term because hakuna mtu yoyote ambaye anakuja kulea mtu hapa. Mimi sisi kwako, sisi kwa bed sitter, sisi kwa single room, mimi nakaa two bedroom. My friend, huwezi nikuja kunipigia kelele mtu ambaye hakuna kitu, hujaifanya kazi, hujaenda shule, unakaa kama chokora. So tutumie nini? Akili, my friend. Hapa tumekuja kupanga, na mimi nataka nikwambie wewe, semeni one term vile mnasema, lakini tutamanyana nyinyi, tutamenyana nyinyi na hatuogopi, na hatuogopi. This time round hakuna kubembeleza watu hapa. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, usishike mtu, wacha tukae kwa kiwanja, wacha tukae kwa kiwanja na mdomo yao na sisi, usishike mtu yoyote because wanasema tumeogopa. Thank you very much, Oriendo hii.
Spika na wanabunge kwa ujumla. Ishu ya kwanza ambayo ningetaka kuzungumzia, Bwana Spika, ni kushikwa kwake mmoja wetu hapa kwa bunge, Bwana Evans Kawala. Iwapo tunazungumzia suala hili, kwanza tunaiomba serikali iweka mikakati inayoeleweka ambapo mtu anashikwa, kwa sababu waliomshika Kawala sidhani kama wamefanya utambulisho unaofaa, na kama ni polisi basi tunaomba tujue Kawala amepelekwa police station gani na kwa mashtaka gani ambayo imeweza kupelekea kushikwa kwake. Pili, sisi wanabunge natumai hii demokrasia ambayo tunaenjoy tusije tukaitumia vibaya. Tusiwe watu wa kuzungumza tufike mahala tunapita mipaka na kiwango ambayo tunapaswa kunena. Najua una uhuru ya kunena, lakini hauna uhuru ya kutukana kiongozi kwa sababu haukubaliani na mawazo yake. Bunge hii haina mamlaka ya kumwita kiongozi yeyote awe wa one term ama wa two term, amwite mjinga na kumdhalilisha hapa. Sisi wote tunapaswa kuheshimu afisi zote za umma, samahani, na viongozi wote wa umma, jinsi hata wewe utataka uheshimiwe. Mimi nasema kama kiongozi wenyu hapa ya kwamba hatupaswi kutupa maneno ambayo itakuweka motoni. Usizungumze kwa sababu unajua kuna kiongozi fulani atalipa wakili aende Represent kule kotini. Tunajua ule ulemavu ambao serikali uko nao. Kabla hujafika kotini, hatujui nini utafanyiwa hapa. Kwa hivyo mimi nawasihi na waomba ya kwamba vijana wale ambao wanakuja hapa kunena sera zao, neneni sera zenu kwa hekima. Kuna clip ambayo inasambazwa mtandaoni ambapo Evans Kawala ambaye kwa sasa ameshikwa hapa kwenye bunge mbele yenu alikuwa anaita Raymond Omolo mjinga na mnampigia makofi. Saa hii nani anampigia makofi? Kwa hivyo mimi nawaomba msipige vifua, kwa sababu najua mnasema mko na wakili. Hao wakili wanafaa kufanya kazi zingine muhimu za kujenga taifa. Hawafai ku waste time over the problems that we created by our own self. Let Bunge la Mwananchi be a critic of the government. Let Bunge la Mwananchi be a critic of bad governance. But let not Bunge la Mwananchi be a platform where leaders are abused, intimidated and introduced into nothing. Kwa hivyo mimi namalizia, Bwana Spika, nikisema ya kwamba wewe ndiye unayeongoza mjadala hapa. Watu ambao wanasema maneno ya kudhalilisha viongozi wengine, kabla serikali haijawachukulia hatua, ni wewe unapaswa kuleta order into this parliament. We don't want a parliament of insults. We don't want a parliament where our leaders are degraded. We can differ ideologically, but let's not involve insults and thumb testing ya kwamba tunachipiga vifua ya kwamba tuko na viongozi ambao wanaweza. Viongozi wao wana kazi muhimu ya kuhakikisha kwamba serikali inafanywa yale inafaa. Hawana kazi ya kukuja kukurepresent kotini kwa sababu ulitusi mheshimiwa fulani. Hiyo haifai. Na wale wanajuana kwa vilemba, ukiona wanatukanana jua wako na security na wanajuana kwa vilemba. Wewe nani anakujua? Asante sana.
Lakini mjue hata sio sekunde mingi, ni swali moja tu.
Mimi sitaki swali. Ah ah, sitaki swali. Ah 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 ah.
Amenitaja, amenitaja,
Ah ah. Mimi sitaki swali. Ah ah. Mimi sitaki swali, Mr.
amenitaja.
Speaker.
Ni aspirant.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Swali moja tu.
Me hapana, sitaki swali, sitaki swali. Sitaki swali.
Kholera ward iko na wodi.
Sitaki swali, Mr. Speaker.
Wacha kuwa bias, speaker.
Speaker, sitaki swali.
Bias bwana.
Order.
Mr. Speaker, sitaki swali.
Order kidogo.
Yes.
We Nuru, nilikupea time yako kwa floor.
Mimi nimetaja mtu.
Nyise Orera ward nigi ward mane tere ward.
Nimetaja nani?
Wacho Orera ward nigi ward adi?
Nimetaja nani?
Yes.
E par.
Nataka swali.
Nitakupea time.
Niko na swali.
I'll give you time.
Sasa utanipea time na niko na swali.
Haya. Endelea.
Oh, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi ningeomba tu kwa sababu hizi vitu zote zinafanyika kwa kamera. Orera Ward, muone watu wenu, muone viongozi wenu, munaona Mbeumo venye ananifanya kwa kamera, munaona tu, ndio huyu, ndiye huyu, ndiye huyu, ndiye huyu, ndiye huyu.
Spika, niko na swali.
Wacha nitoke mumuone, ndio huyu.
Niko na swali, Mr. Speaker.
Watu wa Orera Ward, ndiye huyu mwenye nakuja kushinda, ndio huyu, ndiye huyu.
Niko na swali. Sawa. Niko na swali, Mr. Speaker.
Mimi sitaki swali.
Mimi niko na swali moja.
Speaker, Speaker ni protect.
Kwa sababu yeye ni aspirant. Kwa sababu yeye ni aspirant, lazima nimuulize swali, Mr.
Speaker ni protect.
Speaker.
Speaker ni protect.
Yeye ni aspirant.
Sitaki swali.
Kwa nini hautaki?
Swali member anaweza kataa.
Kwa nini hataki?
Swali member anaweza kataa.
Swali mpaka upewe.
Mimi sitaki swali, Speaker.
Yeye ni aspirant.
Speaker, mimi sitaki swali.
Order, order members.
Hata kama hutajibu niko
Yes.
Order.
sawa, nitakuuliza.
Mimi sitaki swali, Speaker.
Order.
Hakuna.
Yes.
Order. Order members. We. Order. Order. Haya.
Haya, Speaker, wacha ulize swali.
Order. Nataka kumpea time mwenye ako kwa floor amekubali kuulizwa swali.
Oya, nyamaza man. Yes.
Bwana Nuru uliza.
Wacha oya nani, wacheni aniulize.
Mr. Speaker,
Mimi ndio naenda kusimama Orera Ward na nitashinda. Wacha niulize.
sawa. Mr.
Yes.
Speaker, hata mimi sitaki swali mingi.
Yes.
Huyu ni aspirant mwenzangu na anaenda mahali pale Kholera Ward.
Yes.
Na ukiwa aspirant lazima ujue ile ward iko na sublocation ngapi.
Yes.
Nataka nikuulize kwa kamera, hata kama utaignore utaonekana mjinga.
Yes.
Kholera Ward iko na sublocation ngapi?
Sawa sawa, Nuru Okanga.
Full stop.
Umeuliza swali sasa, kaa chini Nuru Okanga Mbeumo ni kujibu. Kitu ya kwanza umeniuliza swali yenye IEBC ndio wanafaa kuniuliza. Kwa nataka kuiba kura yangu. Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii ni mtu naenda kushinda. Kwa sababu hata nikiongea mnaona venye anabweka bweka. Kwa sababu alishatumia milioni yake vibaya akamaliza.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema before niingie kwa mada. Watu wa Orera Ward, najua shida yenu. Nikiingia MCA, kila boma nitaweka kisiagi. Nikiingia MCA, Mr. Speaker, nikikuwa MCA wa Orera Ward, kila boma lazima niweke kinyozi ili watu wa Orera Ward wanyoe ndevu. Nuru Okanga lazima nyoe ndevu yake, Mr. Speaker. Asanteni sana. Mimi kwa majina, mimi ndio Nywele Sauce. Na mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na nafikiri Wakenya wote wananijua. Na mimi venye mnanijua, mimi ni aspirant pale Orera Ward. Mr. Speaker, mimi ni aspirant pale Orera Ward. Na hiyo ni kiti naenda kuchukua asubuhi kwa sababu mimi nimesimama na majokas, Mr. Speaker. Wenye nimesimama nao ni majokas, watu wa Orera Ward wamenishinda na simu. Wananiambia ni nichukue hiyo kiti ya kwamba ule Osama sitting MCA, huyo jamaa hajafanya kazi. Halafu kuna jamaa pia anawadanganya saa hii, Mr. Speaker. Huyo Mbeumo Nuru Okanga anawadanganya, Mr. Speaker. Na mimi naenda hapo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Aspirant mwenzangu na aspirant mwenzangu, swali moja tu, swali moja.
Speaker, sitaki swali, sitaki swali.